Ya, na hiyo ndo profile ya leo ambacho kwa tumekuandalia mimi na Baby Baby na Liza.
Yes. Hatari sana profile leo ilikuwa iko hot sana, tumeweza kumfahamu huyo mtu wa leo, star wetu.
Dr. Dre.
Huyu ni star wetu bwana.
Yes, of course. Na imani utakuwa umeenjoy na kufahamu mengi kuhusiana na yeye Dr. Dre. Lakini kuna kitu mimi nataka nikugusie kidogo tu kuhusiana na Dr.
Yes.
Dre. Tunafahamu kwamba ni producer mkubwa licha kuwa ni msanii ambaye ameshafanya kazi nyingi, lakini pia ni mwekezaji mkubwa sana Dr.
Yeah.
Dre, sababu anamiliki kampuni ambayo inatengeneza zile Beats by Dre za kusikilizia music na nini, pamoja na headphone, stuff like that, au sio bana?
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Huyu ni mshikaji ambaye of course ni kitambo sana kwenye game la music. Tunaona alianza na record label ya Aftermath, ameshafanya kazi kwenye record label mbalimbali, watu kibao, hatuwezi kukaa hapa kuwaorozesha na tukamaliza, au sio bana?
Yes. Kafanya na watu wengi sana. Mastaa wengi wakubwa yani. Yeah.
Lakini kitu kimoja mimi nataka nikusanue nami live.
Nini tena iko?
Tunamkumbuka bana Ambwene Yesaya, legendary wa muziki kutoka nchini Tanzania.
Yes.
Alikuwa akituficha sana kuhusiana na role model wake hapa duniani kwenye music.
Muda mrefu sana mwenyewe natamani sana niweze kumfahamu ni nani.
Tushamuuliza maswali mengi sana kuhusiana na yeye, lakini alikuwa anatukwepa kwepa na nini.
Yeah.
Juzi kati bwana, tarehe 18 mwezi wa pili aliweza kutuweka wazi na kutushangaza wengi zaidi yani.
Yes. Nini tena baba? Mzee baba unakopa ni katika hali fulani vya utata, ehe.
Tulia sasa, tulia, punguza moto.
Ehe.
Siku hiyo ilikuwa ni siku ya birthday party ya mtu mzima Dr. Dre ambaye tumetoka kumcheki kwenye profile ya leo.
Yes.
Na AY Tanzania alitumia ukurasa wake wa Twitter kumposti Dr. Dre na kuweka wazi kuwa huyu ndo role model wake ambaye siku zote amekuwa akimwangalia kwenye tasnia ya music.
Yeah. Ebana, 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 ebana.
Yeah.
Dada, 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 dada.
Umeelewa
Ewai, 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 saruti.
eh?
Muda wote huo kakaa kimya.
So muda wote amekaa kimya na ameweza kutumia siku ya birthday party ya Dr. Dre kuweka wazi ile hapa swala.
Yes.
So massive shout out kwa AY na naimani watazamaji wetu wa On The Beat, hii itakuwa ni exclusive kwenu, mlikuwa mwijui before na mmeweza kuijua.
Yes, saruti. Yeah. Ehe, bwana, kama mtu unatazama kwa time kama hii hapa, kama unapenda wiki ijayo, najua watu wengi sana waga wanatamani sana kuweza kumsikia, I mean, labda star wake ya mtu yoyote ya.
Yeah. Yes. Yeah, mtu yoyote kwenye profile.
Kuanzia sasa hivi time kama hii, wala hujachelewa. Katika episode za Instagram On The Beat Show TZ, sema pale msanii gani, star gani, mtu gani unapenda kumsikia au kumuona katika kipindi letu hili la kibabe On The Beat Show TZ.
On The Beat Show TZ. Yeah. Kabisa yani. Facebook pia hivyo hivyo On The Beat Show TZ, lakini pia unaweza kutucheka kwenye personal account zetu, watangazaji wako nami Liza Instagram, au sio?
Yeah. Aha. Yes, yeah.
Ratan.junior Instagram, unaweza kunitumia pia comment yako pale na kuniambia bwana, wiki ijayo ni nani ambaye ungependa kumsikia kwenye profile, au sio bwana eh?
Hapo hapo. Ni moto. Yes. Hapo utakuwa mmetisha ile mbaya, tusipoteze wakati. Tunataka kipengele kingine ambacho kiko hot ile mbaya, nazungumzia life.
Lifestyle, mambo ya mitindo na fashion kama jinsi ulivyoona mimi na Bebe Bebe tumetupia hapa.
Yes, kama
Of course.
tumetokelezea.
Yo, ni Amri the Business, yo, wa mtaa kwa mtaa, unaangalia On The Beat na Island TV. We mbuzi kafia kwa muuza supu, shughuli shengi ya mvua, watu wanakula wima.
Island TV. Experience the difference.
Yes, kumbuka hata unatutazama kupitia time kama hii hapa, utaweza kutuambia msanii gani unapenda kumuona kupita katika show hii ya kijanja kupitia picha za Instagram pamoja na Facebook.
Aha. Ya Instagram unatucheck kama On The Beat Show TZ, lakini pia Facebook unaweza kutucheck kama vile On The Beat Show TZ, ukatumia comment yako pale kwamba ni msanii gani ambaye ungependa wiki ijayo asikike kwenye profile, ufahamu vitu vingi kutoka kwake, au sio bana?
On The Beat Show TZ. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Yo, so ni time nzuri sisi na wewe kwa pamoja kuelekea kwenye lifestyle and fashion.
Yes, mambo ya fashion.
Okay, zile bling bling na kodi ambazo ukizitupia kwa wakati kama huu hapa unaonekana mjanja kinoma noma hapa town, ndo wakati wake, so tuweze kupata mafunzo mazuri kabisa, au vipi nami eh?
Yeah, tusiwacheleweshe watu wenzetu katika fashion. Yes, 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 we back again. Leo tuko hot ile mbaya, tuko moto zaidi ya moto. Mambo ya lifestyle, mambo ya fashion ndo mahali pake.
Aha.
Nakuona mzee baba leo.
Yaani of course ni mwezi wa pili bado unaendelea, si mwezi wa upendo au vipi? Ndio maana unaona red red nini humu ndani zinaendelea kushine, yeah, mpaka ifike mwezi wa tatu.
Bado Valentine Day inaendelea yani mpaka mwezi wa tatu. Mpaka mwezi wa tatu ndo Valentine Day imeisha.
Ndio tunakuwa tumehitimisha mwezi wa upendo au vipi eh?
Lakini sasa hivi bado upendo unaendelea.
Kama kawaida.
Bwana tusiwachoshe watu. Leo niko moto kama nilivyokuambia.
Kuna nini kwenye lifestyle and fashion?
Mambo ya lifestyle na fashion lazima maudaku maudaku kidogo yawepo, tuweze kutazama vitu gani ambavyo viko hot na vitu gani ambavyo watu wanaweza kuzingua, tuweze kupatia wewe hapo ambao unatazama time kama hii hapa.
Yes.
Msanii wetu mkubwa namzungumzia King Ali Kiba. Last week ameweza kutisha kupitia akaunti yake ya Instagram pamoja na Ommy Dimpoz. Design ya watu bwana wametia rangi fulani hivi kichwani, amazing.
Wamefanya nini mbona? Kwenye nywele.
Kwenye nywele. Ngoja kwanza tukawatazame kwanza kidogo kati ya Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz, the way walivyo. Bwana umemwona Alikiba?
Du, nimemuona mwanangu.
Sasa
Lakini nami sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hii ndo fashion ya sasa hivi ama ndo nini?
yeah.
Maana tunaona sio tu kwa Ommy Dimpoz na Alikiba, tunaona pia Ben Pol amepiga kijani fulani hivi kichwani.
Jane fulani hivi. Hebu subiri, akina hapo ndo patamu nikupa mimi Diamond.
Lakini pia back days nilimwona Lava Lava naye pia alipiga nyekundu.
Nyekundu. Hebu ngoja tumtazame kwanza Ben Pol pamoja na Lava Lava, the way rangi zilivyo hapo.
Ben Pol na hicho yes.
Bana, kichwa kijani.
Yeah. Umeona mwanangu hizo rangi like mimi nimekuuliza swali, ndo fashion ya sasa hivi ama ndo vipi?
Kichwa kijani.
Maana tunaona pia bidada V Money Vanessa Mdee naye kapiga kama orange fulani kichwani, lakini pia Harmonize na ile bleach yake muda mrefu nayo yuko nayo.
Yake muda mrefu mpaka sasa hivi bado iko nayo.
So naomba unipange mimi na mtazamaji wangu, nataka tuelewe kwamba ndo fashion ya sasa hivi ama kitu gani ambacho kimewakumba wasanii wetu wa Bongo Flava.
Yeah. For this time bwana, hiyo ndo fashion. Vijana wote wa mjini, watoto wengi wa mjini sasa hivi wanapiga rangi fulani. Hata mimi namleza kwa mbali, unaona rangi fulani vya kistaarabu.
Nimeziona.
Mimi sijaweka kijani wala sijaweka nyekundu. Rangi fulani vya kiustaarabu. For this time bwana, ndo habari ya mjini kutia rangi. Nikaanza kumuona Ommy Dimpoz akamwambia Alikiba, bwana mimi nilikwambia mbona hiyo rangi ya nyumba umepaka kichwani?
Yeah. Umepaka kichwani.
Nikasema hawa bwana waache kutuzingua, wanatupanga Watanzania.
Eh bana. Yes,
Wanatupanga. In short kwamba bwana ni wamependeza.
of course wamependeza kinoma noma na wamekuwa na ile look ya kisanii.
Yeah, kistar zaidi mastaa wengi wani wakubwa wanaoga wanatia rangi kama za kistar. Hata design kama ukitia hapo.
Eh bana, mimi naomba niache nibaki na nyeusi zangu.
Yes, huo ndo mambo ya star kubwa kubwa, the way wanavyotiatia rangi hapa na pale, nimeweza kupatia wewe hapo fashion upata kufahamu hapa na pale. Lakini tukiachana na hizo fashion za kutia rangi kichwani, tuwe katika kitu kingine ambacho kiko amazing sana. Nazungumzia upcoming model kutoka Zanzibar.
A beautiful baby Rania.
Yes, Lania.
Eh bana, wazazi wake wangekuwa tayari, mimi ningeanza kuwekeza mahari pale. Yule mtoto so poa.
Bwana mimi hapa nilipo nataka nitotoe mtoto sasa hivi wa kiume. Sasa hivi tunajua sasa hivi ni mambo ya vibenteni tu. Najua tu Lania fresh tu mama, jitulize kwanza nyumbani we mtoto. Mtoto uko moto.
Tuweke mkataba mezani basi mama.
Tuweke mkataba. Aisee, sauti sana kwa huyu mtoto. Huyu mtoto nimepata kwanza kumfuatilia kuanzia nyuma, background yake, huyu mtoto ni vipi? Maana nilikuwa sielewi na mastaa kibao napenda kumposti. Nikasema kwani huyu mtoto ni vipi? Ana ni mtoto wa star gani? Alafu nikahisi kama labda anti yake labda Wema Sepetu nini, unajua Mara nyingi sana nikasema huyu ni mwanae au ni ndugu yake ni nini, kwa sielewi.
Yeah, Wema alikuwa akimposti mara kibao sana.
Lakini huku na kule nikaja kugundua huyu mtoto bwana ni bonge la superstar.
Kamodo fulani hivi ambaye baadaye katakuja kusumbua sana kwenye tasnia ya mambo ya fashion na mitindo.
Kamodo fulani vya amazing. Au mtoto atakuja kusumbua, atakuja kusumbua. Nikaja kufuatilia, nikaja kugundua kwamba alishawahi kugombania wanataga Tabasamu Mwanangu na akakopo ameshinda.
Sana sana. Yes, yeah, best photogenic 2015 kama sikosei.
15, 15, 16.
Yeah, kama sikosei 2015 16 aliweza kuchukua tuzo ya Tabasamu Mwanangu.
Akakopo ameshinda. Yes, kutoka Zanzibar. Ni mtoto anafanya vizuri sana, lakini kaja kugundua kwamba mtoto yuko hot kwa sababu gani? Unajua wazazi wengi sana wataweza kumpeleka mwanae akashinda kwa kitu kama hiko hapo, baadaye hivyo shinda afu mkashangaa kimya tu chochote kinachoendelea. Lakini huyu mtoto bado anafanya vizuri katika akaunti yake za Instagram, anafanya fashion za ukweli.
Yeah, kweli. Of course wanaendelea kumlea katika maadili ya mitindo.
Unajua? Ya mitindo zaidi. Bwana kwanza mama wako kubitwa pesa saluti za kibabe.
Heshima za msingi sana kwa wazazi wa Rania.
Wanaofanya vitu kama hivyo. Hasa hapa last week nimeweza kufuatilia nikaja kugundua huyu mtoto bwana kafanya vitu vikubwa for last week for this.
Ndio tunataka kuvijua hivyo vitu vikubwa.
Hujui kafanya kitu gani baba? Nimeingia Instagram. Mtoto kafanya photoshoot, kapigishwa nguo fulani fashion hatari sana. Hii wanaitaga nanili Nigeria. Nigeria fashion.
Kavalishwa Kinaija.
Kiniger. Hebu mtazame huyu mtoto.
Du.
Afu wewe mwenyewe utasema. Mtazame hapo, princess huyo.
Du.
Umeona hatari yake?
Hatari.
Achana na hiyo Niger fashion. Mtoto kapiga India fashion. Tazama kitu kama cha India.
Eh bana, mambo ya kibombe ibombe.
Mambo ni hatari sana. Nikasema kwani kuna kitu gani ambacho kinakuja? Mbona kama vile anatoka katika Tanzania hali fulani katika ukurasa wengi za wakubwa na mposti kwamba nikasema mtoto mbona kakiwakisha sana Instagram. Nikakaa kidogo nikaona kapiga vazi fulani hivi hatari sana, kikaptula nini na kikoti ndani kama vile na kivesti fulani hivi hatari sana. Hizi nguo kazitoa zake Dubai, nikaanza kufuatia ndani kamvisha. Ni designer fulani kutoka Dubai huko. Hebu mtazame mtoto hapo. Yes, baada ya hapo.
Eh bana, yes.
Kumbe bwana ilikuwa birthday yake last week.
Ya tarehe 21 kama sikosei.
Yes, yeah, tarehe 21 kwa ni birthday yake. Nikasema mbona ni mwani wamefanya wazazi wake vitu hujui vikubwa sana kwamba akaunti yake kwanza mtoto ana nanili nzuri, ana akaunti nzuri.
Yes, akaunti zake za social network ziko vizuri.
Kuna modo wakubwa hawafanyi vitu kama hivyo. Tukiachana na jinsi hivyo kwa mtoto, kuna modo wakubwa hawafanyi vitu kama hivyo. Hivi unaelewa bebe?
Hivi anaweza kawa role model wa watu wakubwa, watu wakawa wanaiga mavazi kutoka kwake.
Ninapokuambia anaweza. Anaweza.
Usiniambie.
Picha ya mwisho ambayo ilikuwa imezima Instagram nzima. Alipiga gauni moja kama malaika, like Cinderella, la blue fulani hivi.
Ai, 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 ai.
Lina viulembo lembo fulani kama vishanga hivi. Hebu litazame.
E bana, hiyo ndo picha ambayo ukishika simu yangu pale mbele kwenye screen saver unakutana nayo.
Yes.
Nimeweka hiyo picha na nimependa kinoma noma yani.
Yaani mimi ukiingia tu WhatsApp pale kunitumia SMS ukutana katika profile ukutana na huyu mtoto. Hasa dakika ya mwisho nikabaki kuchoka. Instagram jamani kuna wambea. Huyu si kuna Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz.
Yeah.
Si anaitwa Princess Tiffah.
Yeah.
Afu anaitwa Princess nani?
Rania.
Wakasema kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyu mtoto, nani anaifaa kuwa princess? Kwa sababu mtoto anapendeza kuliko hata Princess Tiffah mwenyewe.
Princess. Kama unavyojua Bongo hatushindwi bwana kulinganisha vitu. So ndo kitu ambacho kwa kina trend this week.
What?
Alikuwa anapambanishwa Tiffah na Princess Rania kutoka Zanzibar.
Yes. Watu kati ya kundi A na kundi B.
Na kundi B, nani mkali na nani anafaa kuitwa princess?
Nani mkali? Wewe unaona nani?
Eh bana, of course watoto wote ni wazuri. Mimi naona fresh, watoto wote wako poa. Wote wanafaa kuitwa ma princess bana, au vipi bana?
Baba, mimi sitaki kucheka sana. Katika break fupi afu tukirudi tutakuja vitu vingine vinavyoendelea.